Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe Teopista Mallya amewaasa wananchi kuendelea kuwa mabalozi wazuri katika kuzuia rushwa ambazo hutokea kwenye jamii, huku akionya askari wake kutojihusisha na vitendo vya kupokea rushwa kwani ni kinyume na sheria. Kamanda Mallya ameyasema hayo wakati akitoa elimu kwa waumini wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mbeya, Parokia ya Mtakatifu Mbaga Tuzinde, ambapo amesema sheria inazuia mtu yeyote kutoa ama kupokea rushwa na endapo atabainika hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Ni rushwa. Kwenye maeneo niliyokuwa napita, nilikuwa nawauliza waumini, ni watu gani wanakula sana rushwa? Nasema polisi. Polisi eh? Nani anawapa rushwa polisi? Ni nani anayempa polisi rushwa kama sio wewe unayenitazama leo? Kwenye sheria za rushwa inasema anayetoa na anayepokea wote wanafanya kosa. Kwa hiyo mkisema polisi Ileje wanakula sana rushwa, ina maana wananchi wa Ileje wanatoa sana rushwa, ndio tafsiri yake. Kwa hiyo kama hiyo tabia mnayo, muache, kwa sababu rushwa ni adui wa haki. Rushwa inabadili ukweli kuwa uongo, na rushwa inasababisha watu wenye haki kubadilishwa kuwa ndio wahalifu. Na unapotoa rushwa, kuna haki ya mtu unaitaka, kuna haki ya mtu unataka kuinunua. Kwa hiyo ni lazima muache kutoa rushwa, hasa kwa polisi. Na nimeshawaambia, nikikutaka unalalamikiwa umepokea rushwa na kufukuza, na wanajua, kwa sababu mimi nikitoka hapa naacha namba yangu ya simu. Askari akikudai rushwa nipigie simu. Na wengine wakiwakamata watu asije akawa na namba ya kamanda huyo atampigia. Ndio watapiga. Tuache vitendo vya rushwa. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 8 inasema, nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao na kupotoa maneno ya wenye haki. Yaani yule mtu anayepokea rushwa anajifanya kama haoni, anajua kabisa hii haki sio ya huyu, anampa mtu mwingine ambaye hana haki. Kwa hiyo usitoe wala kupokea rushwa. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 19 inasema, usipotoe maamuzi wala usipendelee uso wa mtu wala usitoe rushwa, kwa kuwa rushwa hupofusha macho ya wenye akili na kugeuza dawa za wenye haki. Hakuna kichaa anayepokea rushwa. Wenye akili tena wamesoma. Na hapa inasema kupofusha macho ya wenye akili, mahakimu, watu wa ardhi, TRA, polisi, wote wamesoma na wana akili. Kwa hiyo rushwa inawapofusha na kubadili maamuzi. Sasa hapa inasema usipokee rushwa ukabadili maamuzi. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 17 inasema, Kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa. Yesu, imetoka majumbani kwenu huko mnakuja kumwabudu Mungu, hakubali rushwa. Kwa hiyo wewe kama unakuja kuabudu abudu hapa alafu kutoka hapo unaenda kubanjua rushwa, unapoteza muda wako. We must change. Tuachane na rushwa. Unaweza ukajiona uko salama, siku na dead brother, rungu linakusubiri. Nilienda kwenye kanisa moja la Moravian, wakawa wanaimba wimbo mmoja unasema, tunapokuona hapa kanisani ndivyo ulivyo kule nje. Au ukisharuka hicho kizingiti hapo, kwa heri Yesu, karibu shetani. Kwa hiyo ninyi mnaosali lazima muwe mfano kwenye jamii, watu waone kwamba hawa watu wanaosali kweli wana mabadiliko. Tumsifu Yesu Kristo. Tuwe na moyo wa nyama, tuache kushupaza shingo. Ukisoma Zaburi ya 15 ule mstari wa 5 kule juu inaanza vizuri sana kama swali. Ee Bwana, ni nani atakayesimama katika kilima chako kitakatifu? Ukija mstari wa 5 nakuambia, asiyekopesha fedha zake kwa riba, wala hakupokea rushwa kumdhulumu asiye na hatia. Kama unataka kwenda kusimama kwenye kilima kitakatifu, acha rushwa. Wako hapo, wako madaktari, wako manesi, wako mahakimu. Tunapeleka kesi, mtoto amelawitiwa mpaka ananyea, unashangaa mtu anajua, anaambiwa hana hatia. Kwa nini? Lakini ukija kwenye Agano Jipya, kuna mtu anaitwa Yuda Iskarioti. Pamoja na kuwa rafiki wa Yesu, mtume, lakini alipokea rushwa akamsaliti. Vipande 30 vya fedha, rushwa. Kwa hiyo rushwa haina rafiki. Kwa hiyo Yesu akakamatwa, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka. Alipofufuka kuna askari walikuwa wanalinda pale, wakaona, wakatoka kwenda mjini kutaka kwenda kusema ukweli, jamani, yule jamaa tuliyekuwa tunamlinda amefufuka. Akakutana na wakuu wa makuhani, wakawaambia, msiseme hivyo, tutawapa fedha nyingi, mseme ya kwamba wanafunzi wake walikuja kumwiba sisi tulipokuwa. Wewe unaenda kulinda, unakwenda kulala. Rushwa. Lakini baadaye padre hapa amesema kuna kikundi kinaitwa wana Arimathaya Peramio. Baada ya Yesu kuuawa, kuna mtu anaitwa Yusufu wa Arimathaya, ndiye aliyekuwa na ujasiri Wakwenda kwa Pilato kumwambia tunauomba mwili wa Yesu. Lakini ukisoma Biblia inakwambia wale waliojuana naye na wale wanawake walioambatana naye kutoka Galilaya walikaa kwa mbali, wakawa wanatazama yanayoendelea. Na sisi hapa, nyie mnaonitazama, kuna maovu yanaendelea kwenye jamii, mnajidai hamuoni. Tulikuwa na waziri mkuu hapa siku tatu akisoma fedha zinazoibiwa anazotoa rais, utashangaa. Lakini padre amesema kuna viongozi wanaosimamia. Watu wanalalamika maji, unasikia mkuu wa wilaya hapa anasema maji bado ni tatizo nini. Kuna watu wameiba hela. Rais alishafanya kila kitu. Kwa hiyo ni lazima tubadilike. Usiibe, usiibe kweli. Kwa hiyo ni lazima swala la rushwa tulikemee kwa nguvu zote.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.